What's up, beautiful peoples? Karibu kwenye E News, utaratibu wetu Jumatatu mpaka Ijumaa time kama hii hapa, basi stories zote za burudani popote pale zinapotokea sisi tunakuletea. Kama tu utakuwa utaendelea kuamua kuwa mwanafamilia wa E News, nipo hapa kwa ajili yako mshikaji wangu. Naitwa February Omar, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok kote. Natumia majina hayo hayo February Omar. Holla at me there, tupeane michongo kama kawa. Sasa kama ndo kwanza una join, haujachelewa kwa sababu ndo kwanza tunaanza. Na miongoni mwa kubwa kuliko ambazo tuko nazo kwenye E News leo ni pamoja na Bieber, Sabrina Carpenter warudi Billboard baada ya Coachella. Yani Coachella imefanyika, alafu wasanii wao wakubwa kabisa headliner wa Coachella 2026 wao wamerudi kwenye Billboard. Wamerudi vipi, imekuwaje? Make sure unakaa hapo, tupo na full package ya hiyo story kwenye E News. Davido aperform Coachella wiki ya pili, wakati amekuwa announced kwamba atakuwepo kwenye Coachella. Sisi tulijua kwamba ataperform ile weekend moja tu. Sasa huwezi amini kaperform weekend zote mbili za Coachella 2026, tofauti na vile ambavyo sisi tulitarajia. Sasa ilikuwaje, performance zake zilikuwaje? Sisi tuko nazo kupitia E News hapa hapa. Make sure unakaa hapo mpaka time za baadaye. Lakini kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo ni Lil Wayne awalaumu Coachella pamoja na Grammy kwa kuto kumuheshimu. Kwa nini kasema? Na anahisi wamheshimu kwa vipi yani? Kwa nini kasema hivyo? Make sure unakaa hapo, sisi tuna full package hiyo story hapa hapa kwenye E News. ADEKUNLE Gold amzawadia Simi Mercedes Benz ya kifahari pindi ambapo anatimiza miaka yake 38 tangu azaliwe, kwa maana kwamba kwenye birthday yake Simi amelamba ilo ndinga bonge moja ya gari. Sasa imagine wakati love language ya Mr Eazi na mkewe ni kutumiana email pale ambapo anahisi wamekoseana, yeye Adekunle na anamchapa mpenzi wake ama mkewe gari mpya kabisa Mercedes Benz, noma na nusu. Wewe love language yako ni ipi? Au ni kuacha kidogo unajenga uhusiano lako? Sasa kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo ni Young Thug aonyesha nia ya kuingia kwenye streaming. Tumeona kina Jose hapa Bongo nao wameingia na wanafanya poa. Sasa this time around ni zamu ya Young Thug kuonyesha nia ya kuingia kwenye streaming. Sasa ikoje na ameonyesha vipi hiyo nia, amezungumza wapi? Tunayo full package kwenye E News hapa hapa wanetu. Tinga namba 1 kwa vijana East Africa TV, so stay there you are. Don't get it twisted. Ebana, kama ndo kwanza una join haujachelewa, na ndo kwanza tunaanza na kubwa kuliko ya kwanza kwenye E News ya hapa hapa Tinga namba 1 kwa vijana, nayo ni Bieber, Sabrina Carpenter warudi Billboard baada ya Coachella. Hawa ni mastaa wa muziki duniani, Justin Bieber pamoja na Sabrina Carpenter wamerudi kwa kishindo kwenye top 10 ya Billboard Hot 200, ambapo hizi ni chart kubwa kabisa duniani zinazohusisha masuala mazima ya albums. Kwa maana msanii ukitoa album yako ikapita kwenye hizi chart za Billboard Hot 200, CV yako inakuwa, CV yako inaongezeka kwamba kweli uliwahi kuachia album kubwa na ikapita kwenye chart kubwa kuliko hizi hapa za Billboard Hot 200. Sasa mara baada ya hawa wasanii wawili wakubwa Justin Bieber pamoja na Sabrina Carpenter kuperform kwenye Coachella 2026, basi hauwezi amini album zao zimerudi na kukaa kwenye top 10 ya Billboard Hot 200. Nimekufahamisha ni mara baada ya kuperform kwenye show ya Coachella iliyofanyika weekend iliyopita. Sasa mastaa wamerudi kwenye chati hiyo kubwa kabisa kupitia album zao ambazo ni Swag ya Justin Bieber na Man's Best Friend ya Sabrina Carpenter ambazo zote zilitoka 2025. So performance imesababisha watu wazirudie zile album, wazisikilize na kustream kwa wingi, afu mwisho wa siku zimerudi tena kwenye chati. Ina maana walichokifanya kwenye Coachella 2026 kimefanya watu wakumbuke kazi zao ambazo waliziweka kwenye hizo album zao Swag na ya Sabrina Carpenter ambayo inaitwa Man's Best Friend. So unaona vile ambavyo walifanya performance kali and that's why zimerudi tena pale. So wawili hao walikuwa ni wasanii vinara kwa maana headliner kwenye show ya Coachella 2026 iliyofanyika kwa weekend mbili mfululizo. Katika show ya Coachella weekend ya pili, Bieber ameendeleza ama ameendelea kulifanya jukwaa hilo kuvutia zaidi mara baada ya kuwapandisha wasanii kama Billie Eilish ambaye amewahi kujitangaza hadharani kuwa ni shabiki mkubwa wa Justin Bieber. Imagine Billie Eilish alivyo msanii mkubwa vile, akawahi kujitangaza kwamba mimi ni shabiki namba 1 wa Justin Bieber, na kuna picha zinasambaa zikionyesha ni kama ghetto hivi la Billie Eilish, nyuma yake kuna picha za Justin Bieber kazibandika kuonyesha kwamba yeye kweli ni shabiki kindakindaki. Sasa kwenye performance ya Bieber huwezi amini, Billie Eilish alipata nafasi ya kupanda kwenye jukwaa moja, wakashare jukwaa moja. What an experience. Sasa baada ya kumpandisha jukwani Billie Eilish, Bieber aliimba wimbo wake wa One Less Lonely Girl ambao aliutoa mwaka 2009, tukio ambalo lilitafsiriwa na wengi kama ndoto iliyotimia kwa Eilish kutokana na kuwa shabiki hadi kushiriki jukwaa moja na idol wake. So kumbe vitu vinawezekana. Umeona eh? Mimi naweza kuwa nafanya Planet Bongo afu ni shabiki wa Zaidan Thabit wa pale Kwenye 5SELEKT. So vitu vinawezekana mwanetu, ulikuwa unafahamu kwamba licha ya ukubwa wa bibi Billie Eilish, lakini anaweza kuwa ni shabiki pia wa msanii mwenzake mkubwa kiasi kwamba hata wakati anapandishwa jukwani anatoa mchozi. Alilia. Taka kuona vile ambavyo ilikuwa moment yake. Ilikuwa tamu sana. Icheki sasa hivi hapa kupitia E News. Sasa mbali na Billie Eilish, Bieber alimpandisha SZA na kabla ya kumpa nafasi Sexyy Red na kuperform ngoma ya Sweet Spot ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya Swag ambayo nimekufahamisha awali kwamba isharudi kwenye chart za Billboard Hot 200. Sasa kama itoshi, Big Sean alitokea jukwaani na kuperform ngoma zao za kitambo kama As Long As You Love Me pamoja na No Pressure, hali ambayo iliyofanya mashabiki sasa kulipuka kwa shangwe. Tupo na moment zote hizo ambazo Justin Bieber alizalisha kupitia jukwaa la Coachella kwa mwaka 2026. Upendo fulani hivi. Wiki ya kwanza, weekend ya kwanza aliwapandisha kina Tems, Wizkid, weekend hii hapa akawapandisha wakubwa pia wa kazi ya muziki. Unaona vile ambavyo mshikaji anaweka alama eh? Hivi ndivyo ilivyokuwa mshikaji wangu. Yes, kubwa kuliko inayofuata na muhusu Davido na kuperform Coachella weekend ya pili. Mara ya kwanza kati amekuwa announced, tulijua ataishia weekend ya kwanza tu, lakini kubwa kuliko kuhusiana yetu tulileta kwenye E News ni yeye kupata nafasi ya kuperform tena weekend ya pili. Huyu ni msanii wa Afrobeats Davido amerejea kwa kishindo katika wiki ya pili ya Coachella Valley Music and Arts Festival akitoa burudani ya hali ya juu kupitia mfululizo wa nyimbo zake maarufu. Sasa katika show hiyo Davido alikuwa anaperform weekend ya pili kwa weekend mbili mfululizo akiwa msanii pekee na rasmi kutokea Afrika aliyeshiriki show ya Coachella 2026 ukiachana na Wizkid pamoja na Tems ambao wao waliperform wiki ya kwanza kama waalikwa kwenye show ya Coachella ya Justin Bieber. Aliwapandisha mshikaji wetu upendo fulani hivi ambao tunatamani kuona hata kwa wasanii wetu. Davido aliperform kwenye Coachella April 11 na akaja akaperform tena April 18, 2026. In case hukupata nafasi ya kushuhudia bonge moja la show ambalo Davido amelifanya kupitia Coachella 2026, moment hii hapa kupitia E News, kwani upitwe? Sasa hata hivyo, Davido katika show hiyo alipata nafasi pia ya kukutana na Tyla wakati wa show ya Coachella 2026, tukio ambalo mashabiki wamelitafsiri kama Davido alikuwa anajieleza sana kwa Tyla, na kuna watu wakaenda mbali zaidi wakasema Tyla amemdisrespect Davido. Kama utakuwa unakumbuka, Tyla amekuwa miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakiweka wazi hisia na ushabiki wao when it comes to Davido na Wizkid. Tyla amekuwa akisema mara kwa mara kwamba yeye anamkubali sana Wizkid kuliko Davido. Sasa kutokea kwenye Coachella, alafu Davido anajieleza sana kwa Tyla, mapokezi ya kile ambacho alikuwa anakiongea Tyla, vile ambavyo alikuwa anakiongea Wizkid, vile ambavyo Tyla alikuwa anakipokea kimezua mjadala na kusema kwamba pengine Tyla anamdisrespect Davido kwa sababu ya yeye kuwa na mapenzi na Wizkid. Mimi sijaona kama kuna shida, pengine ndo staili yake ya kusikiliza Tyla wakati wanaongea na Davido kwenye backstage za Coachella. Hem, na wewe tizama tuone, afu niambie ni alikuwa anamdisrespect ama ndivyo alivyo. Drop your comment. Yes, kubwa kuliko inayofuata na muhusu Lil Wayne awalaumu Coachella pamoja na Grammy kwa kutokumheshimu. Sasa huyu ni rapper nguli kabisa wa muziki wa hip hop duniani. Lil Wayne ameibua mjadala mzito mitandaoni baada ya kueleza namna ambavyo anapuuzwa kwenye matukio makubwa ya muziki kama Coachella pamoja na Grammy Awards. Sasa Wayne alieleza hali hiyo ni kumshusha, akidai kuwa mara kwa mara huwa haalikwi wala kuhusishwa kwenye matukio hayo, hali ambayo inajirudia mara kwa mara na kuita hawa washikaji wananichukulia poa. Sasa kauli hiyo imezua mjadala mkali tu miongoni mwa mashabiki wa hip hop, wengi wakishangaa iwapo sasa msanii huyo mwenye mchango mkubwa kama Wayne anaweza kweli kupuuzwa katika muziki wa generation ya sasa. Wengi wanasema kuwa Wayne ni moja kati ya wasanii walioweka misingi ya kizazi cha sasa cha rappers, hivyo wanastahili kuendelea kupewa heshima kwenye majukwaa makubwa. Sasa wachambuzi wa masuala ya burudani wanaona kuwa mabadiliko ya tasnia ya muziki yanalenga zaidi wasanii wanaovuma kwa sasa. Hii haimaanishi kuwa legends hawathaminiwi, bali ni jinsi ambavyo tamasha hilo linakuwa lina position kwa kibiashara kwa wakati huo, na kizazi kipya cha wasikilizaji pia wanasikilizwa kile ambacho wanakitaka. Sasa ukiachana hiyo, unaambiwa ukiachana hiyo ya Coachella, Lil Wayne pia ameshawahi kushinda, ashakuwa mshindi wa Grammy 5. Imagine ni kwamba amehusishwa mara nyingi tu, na kwa wakati wake aliweza kuwa kinara kwa kuchukua Grammys 5. Shanifahamu eh? Kwa maana kwamba ni heshima anapewa, Isipokuwa nahisi anakuwa anatamani na yeye kushiriki kwenye haya majukwaa makubwa ambayo yanatokea kwa sasa hivi, ambayo yanahusisha sana wasanii wa kizazi kipya, kwa sababu hata 2025 wakati wa sherehe za Super Bowl pia alilalamika kwa sababu zilifanyika New Orleans, sehemu ambayo yeye alizaliwa au vibane, alafu nafasi ya kuwa headliner alipewa Kendrick Lamar. Yeye akasema sikilizeni, mmekuja mpaka sehemu ambayo mimi nimezaliwa na hamjanihusisha kivipi bana, mbona kama mnanidharau? Mmempatia Kendrick Lamar. So ninahisi anakuwa tu anatamani na yeye pia kutokea kwenye yale majukwaa. Sasa approach yake ama vile ambavyo anapokea yeye kuto kushiriki kwenye yale majukwaa ndo anahisi anadharaulika au vibana. Ni vile tu soko kwa wakati huu linakuwa inahitaji kitu gani? Linahitaji wasanii ambao wana trend kwa wakati huo na ni wa kizazi gani? Kizazi kipya au vibana. Licha ya mjadala huo, jambo moja linabaki wazi kuwa ni urithi wa Lil Wayne katika muziki wa hip hop, kusema kweli haupingiki. Sasa swali linaendelea kubaki, je, ni kweli Wakongwe wanapata heshima wanaostahili katika majukwaa ya muziki wa kizazi kipya? Kwa maana kwamba wanapofanya performance zao hawa wasanii wa kizazi kipya ambao barabara imechongwa na malegendi kama wakina Lil Wayne, hawa malegendi wanapewa nafasi yao kwenye hayo majukwaa ya kizazi kipya? Unahisi hata kama wanapewa inawatosha ama tuwaongeze kidogo? Drop your comment, tutapita nayo. Yes, kubwa kuliko inayofuata tena Musu wa ADEKUNLE Gold amzawadia Simi Mercedes Benz ya kifahari mara baada ya kutimiza miaka 38. Huyu ni mwimbaji wa Afropop ADEKUNLE Gold ameendelea kuonyesha mapenzi ya hali ya juu kwa mke wake ambaye pia ni mwimbaji kutoka Nigeria Simi, baada ya kumpatia zawadi ya gari jipya kabisa la kifahari aina ya Mercedes Benz yenye thamani ya dola 146,000, ambapo ni sawa na zaidi ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 380. Sasa zawadi hiyo ADEKUNLE Gold ametoa wakati wa sherehe za siku ya kuzaliwa ya mke wake Simi akitimiza miaka 38. Yeye birthday yako ishapita, ushapata zawadi ama tukuache kidogo? Mashabiki wameonyesha kuvutiwa na ishara hiyo ya mapenzi kutoka kwa ADEKUNLE Gold ambaye mara kwa mara amekuwa akionyesha upendo wa dhati kabisa kwa mke wake tena hadharani. Yaani imekuwa ni utaratibu wake. Na juzi tu tulileta story hapa kuhusiana naye ambapo alisema kuna watu wanaingia kwenye mahusiano wakiwa hawapendani kweli kweli. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa wakiwa hawapendani kweli kweli. Sijui aliona nini, lakini yeye alienda mbali zaidi na kusema ndoa imemfundisha vitu vingi sana, uvumilivu, lakini pia mapenzi ya dhati. So nafikiri amechukua nafasi pia kumshukuru mkewe kumvumilia yeye kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kwa kumuonyesha upendo wa dhati kabisa, and that's why ikampatia hiyo ndinga. So video na picha zilizosambaa zikimuonyesha Simi akiwa na furaha kubwa kabisa pakabidhiwa ndinga hiyo, si tunazo, ambapo jambo hilo liliwagusa wengi na kuzua maoni chanya kabisa kutoka kwa wafuasi wao. Wawili hao ambao ni miongoni mwa wanandoa wanaopendwa zaidi katika tasnia ya muziki Afrika walianza mahusiano yao mwaka 2014 kabla hata hawajafunga ndoa mwaka 2019. Vile ambavyo walikuwa wanapeana zawadi ya gari, uliona? Hukuona? Take your time kuishuhudia moment fulani very relevant. Yes, tunafunga na kubwa kuliko kutoka kwa Young Thug kuonyesha nia kuingia kwenye streaming. Sasa huyu ni rapper maarufu Young Thug ameibua gumzo jipya kabisa baada ya kudai kuwa anataka kuingia kwenye sekta ya streaming wakati akizungumza na streamer maarufu anaitwa Neon. Sasa katika mazungumzo yao Thug alieleza wazi kuwa ana hamu ya kujaribu upande huo wa burudani wa kidigitali, jambo ambalo linawafanya mashabiki kuanza kubashiri anaweza kufanya nini kwenye hiyo live streaming. Itakuwa ni content za maisha yake binafsi ama kushirikiana na mastaa wa mtandaoni. Wewe unatamani afanye nini? Michano yake iweke live kwenye live streaming yake, ama unataka lifestyle yake iweke live kwenye live streaming yake, afu mwisho wa siku jifunze kitu kutokea kwake. Sasa hatua hiyo inaweza kumweka Young Thug kwenye ramani mpya kabisa nje ya muziki, hasa ikizingatiwa kuwa ukuaji mkubwa wa majukwaa kama Twitch na Kick vikiendelea kukua kwa kasi, ambapo wasanii na influencers wanazidi kujenga jamii kubwa za mashabiki kupitia majukwaa hayo mawili. So mashabiki wengi wamepokea taarifa hiyo kwa shauku, wakiamini kuwa haiba na mtindo wa kipekee wa Thug unaweza pia kumfanya akang'aa kwenye masuala mazima ya streaming. Kibongobongo kuna wenzetu washaanza hizo mambo. Tumeona kina Jose Hanscana wakifanya hizo shughuli. Tumeona akachangamsha game ya hip hop kidogo mara baada ya kuwaruhusu rappers kukaa kwenye live streaming yao na vitu vikafanyika. So vina maana kweli hivi vitu. Kisi unaweza kuvifanya, jifunze than fanya kwa weledi. Sasa wengine wamemshauri pia ni bora akabaki kwenye muziki kuliko kuingia kwenye streaming. Hawa pia hawakosekani. When it comes unataka kufanya maamuzi ya kufanya jambo fulani jipya, kuna wale ambao wanakuambia baki tu hapo hapo mwanetu, huku utotoboa. Ni wewe tu kusoma vizuri mchezo na kuamua kuufanya vile ambavyo inatakikana. Ukihisi kuna faida utakupatia baadaye. Sasa hivi ndivyo ambavyo Young Thug alikuwa anazungumza na Neon na kutoa nia yake ama kutoa nia yake hadharani kwamba anatamani kuwa streamer hapo baadaye.
Listen, I overly love him.
Yep.
I want to start streaming.
He overly loves you guys.
I want to start streaming. I want to take you niggas out the box.
Oh, really, bro? Come on, bro.
Not like demolish. I'm talking about take you out the box, like we go to like a very fucking fun, phenomenal level.
Okay. So you would dead ass start streaming?
Like out the box. I would.
Bana, asante sana mshikaji wangu kwa time yako na kuendelea kuicheck E News kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa time kama hii hapa, afu na kuendelea kuupdate zaidi kutokana na taarifa za kiburudani ambazo sisi tunakuletea. Huu ni utaratibu wetu, so make sure unaukariri, afu mwisho siku tunakuwa tunaongea lugha moja. Naitwa Febro Lomari, kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuikamilisha E News siku ya leo, sisi tunawakubali sana. Till next time, ciao ciao.